Hiyo mafuta yangu ndio hiyo hapo juu. Leta. Asante.
Baha, go eat from the bedroom. Eat from the bedroom. I want to talk with my people.
Mom.
Baha, nataka kukula kula kidogo hapo. Nataka kuongea na. Siko sawa? Guys, sasa tufanyaje? Nashangaa guys, she look cute. Ya shida ni mtoto. Mimi ningekuwa tu ni sharp hivi. Kama ni venye ilikuwa. Tuhame. Ni sasa anaenda aje na simu ya watch za Canon, za Sharp Girl zote zilikuwa ho. Chukui simu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa ring light. Kwa shura. Sawa, uzoe hivyo, usiachange hapo, enda weke kwa shura. Ukitoa tu unaweka hapo kwa shura, sawa? Eh.
TV ndo hii guys.
TV imefanya?
Nauliza TV iko wapi?
Unaenda wapi?
Kwani kuna nini huko?
Sitaki huku. Hakuna.
Mbona hutaki tukiingia huko? Mbona hutaki watu wakiona huko? Sasa watu mimi wanichangie mimi ni hao. Tulikuwa tunapanga mambo. Hataki kuonekana, hajapanga. Ako guilty, si ndio? Si unaona ako na nini? Shakuliwa huyo. Lakini sasa mtoto ako hapo guys, ndio.
Nipe mafuta yangu ndio hiyo hapo juu. Leta. Asante.
Baha, Eat from the bedroom. Eat from the bedroom. I want to talk with my people.
Mom.
Ba, nataka kukula kula kidogo hapo. Nataka kuongea na. Siko sawa? Guys, sasa tufanye aje? Shangaa guys, she look cute. Ya shida ni mtoto. Mimi ningekuwa tu nishapi kama ni venye ilikuwa. Tuhame. Sasa anaenda aje na simu ya watch za Canon, za Sharp Girl zote zilikuwa ho. Chukui simu. Guys, mtani support tuame kesho. Nichukue kitanda yangu, TV na nini ni yangu, mi niwaache na wakae na mtoto. Ndio struggle na maisha yangu. Juu na Omondi aliniambia nikae hivi nitaletewa ugonjwa. Nipi namba ni support. Mi niliwaambia nikitaji support. Tawaambia.
Naweza kaa hapo.
Watu wanasema kuja, watu wanasema tunini to part ways kwa at least tu, kama ni kupeana time kwa kila mtu akae peke yake. Unaona aje?
Amenipea wote wa moto. Kutoka kidogo. Sawa pia. Nitasema nini? Decision ni yako, ukifeel hutaki kukaa kwa hii nyumba. Wewe mwenyewe tu unajitoa.
Umeshiba?
Pia ule kabisa.
Eh? Utakunywa kesho. Funika basi. Sawa, enda tu. Funga mlango. Hebu ambia watu ulikuwa wapi.
Si nilikuwa kwa Sharp Girl.
Na mbona ulizi? Unajua
Si tuliingia live hata watu wakaona Sharp Girl alikuwa anatapika, hakuwa ako sawa. Alikuwa anatapika, alikuwa anasikia vibaya.
Na mbona venye ulimfikisha home na mamake yako kumwacha urudi kwa nyumba yako?
Tulifika late kwa nyumba.
Late.
Gani huwezi pata Uber?
Na mamake asubuhi alitoka. Si shida, sio Uber. Tulifika late kwa nyumba, mamake hakuamka. Sisi mimi ndo nilikuwa namshughulikia. Tulifika late.
Nikuulize, jana mamake alikuwa mlimpata?
Eh.
Right? So kupata mama yake, si of course ako karibu sasa na familia, mbona hukurudi?
Si nilikuwa naangalia Shabgal, hata leo mimi nimeshinda nikimwangalia mama yake alienda juu.
Aya, kitu ingine, kitu ingine, let me ask. Kwa Sharp Girl hakukuwa na stima, anaweza charge simu until morning, simu ya Sharp Girl haingii.
Kulikuwa na stima.
Na then why was Sharp Girl phone off?
Mi sijui. Sasa utauliza aje mtu kwa nini simu yake iko
No, no, there's something you had planned together. Like guys, let us ask this question together. Can you have? Hebu watch Kanan na Sharp Girl, right?
Mm.
Mkaenda mkiwa wai
Tulienda.
As you've known your friendship, nani ako na strong?
Wao ndo waliniintroduce kwa Sharp Girl, but now we've become friends.
Good, good. Thank you. Thank you. So you mean Sharp Girl has more trust towards trading na Kanan than you. Right? Si ndio? Of course.
Mm-hmm.
The only difference here, you are a girl na Girl afike nyumbani, amefika kwa wazazi. Ulifika home saa ngapi kwa Sharp Girl?
Huko saa 8 tulienda Mbagathi Hospital.
Mbagathi Hospital.
Mm.
From saa 1 to saa 2 to Mbagathi Hospital. Mlienda gani hiyo inachelewa, inakaa all those hours? Hii ya Nairobi. Okay, let's say mlienda Mbagathi Hospital, si ndio?
Mm.
From mlifika tao saa ngapi? Saa 3, si ndio? Exactly saa 3.
Sijui, sijui stima.
Achana na comment section, achana na comment section. So saa 8 ndio mlifika kwa Sharp Girl home Lang'ata, si ndio?
Ilikuwa ni Lang'ata.
Okay, saa 8. Are you aware that saa 8 Uber was still working and you found the mother to Sharp Girl very much active for her daughter, si ndio? Okay. If you knew you had left the child at home, ungechukua Uber ukuje. Aka something else, that's one of the mistake. Something else, Sharp Girl kama simu ilikuwa off, kufika home Alihave kucharge. Of course, mtu normal ana charge simu, si ndio? From saa 8, saa 9 we have been calling simu ya Sharp Girl, ya Watch, ya Canon. All phone were off. Why?
Sasa mimi siko na kina Kana, mimi tulikuwa na ile Sharp Girl.
Ya Sharp Girl unajua hakucharge. Ya Watch Trading, do you mean that even kwa Watch Trading hakukuwa na power? Kwa Canon hakukuwa na power.
Kwa trending.
Like zote zilikuwa off, typically off. Tulikuwa tuna call. Those are, yani hizo ni vitu haziendani hizo zote. Unaona they are questionable, vitu hazielewani, si ndio? So si hatusemi unadanganya, but for all those differences from your communication, that's mean you are lying. Of course you are lying. Why could you talk the truth? You tell me, babe, there's something.
I'm not lying. Sasa how am I lying? Na tuliingia hadi live watu wakaconfirm nani Sharp Girl ni mgonjwa.
Okay, what is here?
Si watu waliconfirm.
Saa ngapi?
Sijui ilikuwa saa ngapi tuliingia watu wakaconfirm huyo msichana alikuwa akitapika kule kwa nyumba.
Confirming is not a problem. Then why should the four phone off? Yako iliharibika. Why should the other three phone off?
Sasa mi unajua sijui story za kina Kana. Mi labda mi nilikuwa na Sharp Girl, huyo ndo mtu nilikuwa na yeye.
Na kina Watch Trading na kina Sharp Girl.
So mi hao wengine kama walikuwa wateja ama wako wateja mi sikuwa najua.
Siko sure tu unadanganya. Si useme tu kweli, kuna kitu tulikuwa tumepanga na kina Watch Trading. Typically, we talk, communicate the truth.
Sasa nini? Sisi wenyewe nani wa trending wamekuja kwenye tulikuwa. At least watu walikuwa wanajua kwa kina nani. Kwa kina huyu msichana Sharp Girl. Wao walikuja mpaka kwenye tulikuwa tu kwa tumepanga anything.
Then let me ask you something else, hata umeleta question nyingine. Why should Watch Trading and Canon woke up early in the morning rather than kupitia hapa twende tukatafute Sharp Girl, and they knew very well mi niko home, watoke wachukue gari waende hadi Lang'ata, they were live streaming, right?
Mi kenye waliniambia ni walikupigia simu hukushika.
No.
Hivyo ndo wameniambia time yenye walikuwa wanakuja kututafuta walikucall na hukushika simu.
Of which it's a lie. That's a lie. Hawaku call. Confirm from me, it's a lie. They never called. Okay, some the why
Hata mimi mwenyewe nilikupigia nikitoka, nilikuwa nataka kukwambia stori za kupeleka Sharp Girl hosi, hukushika simu zangu venye tu ushikangi.
that time I was streaming. And then if it's all about Sharp Girl getting treatment, mbona ungempeleka hapa karibu? There is no hospital around here which can treat the vomiting.
Sijui hospitali yenye iko hapa.
Guys, we are getting so much question. Kuna mtu anaweza nisaidia? Juu mimi, okay, anaweza ongea tu kweli tumsikize. Kama ni kitu alikuwa hakuna
Yeah, walicall kwanza, wamesema walimpigia simu akakataa kushika.
nani alicall
Watch ndo amesema alikupigia simu mwenyewe ukakataa kushika simu yake.
na ni nini walikuwa wanaenda kutafuta kwa Sharp Girl
Saa ngapi?
that morning?
Si walikuwa naenda kututafuta cause walisema wameona nimepotea na nilitoka na Sharp Girl na the only place yenye wanaweza nipata ni huko kwa Sharp Girl.
Guys, are we hard enough here? Kuna mtu anataka kuuliza swali juu I don't think whether she's hard enough. Unajua babe, hata kama mtu hajasoma anajua tu unadanganya. Please, you are lying. You are typically lying 100%.
Sasa
Because huwezi niambia simu za you are lying.
ni sawa basi. Hiyo sasa
Why can you talk the truth? If it's something you are planning, if it's a script, if it's a prank, kaa ni prank unaniambia.
sasa which kind of
Juu mi nakuelewa, si ndio? It's not adding up at all. She's lying, ana lie. Like hata nyi mkisikiza hiyo story ya add up. It's not making sense at all. Babe, sema tu ulikuwa unaenda hivi hivi. We listen to you. If you are messed up, tuna solve, tuna nini. Unajua, let me tell you babe.
hiyo ndo kitu yenye ili happen. Hakuna kitu ingine yenye ili happen. Hakuna kitu ingine yenye ili happen so.
Bwana, hebu nione ni kuna mtu.
Okay, let me ask you, for as much as we have listened to you na watu guys, mmesikiza kenye tumemuuliza venye umejudge hiyo story, is she lying or not? Say yes or no, andikeni hapo. We go with the comment section. Mmesikiza venye tumesema, is she lying? No or yes? Mmesikiza hiyo conversation. Kitu ya kwanza, simu ya wote wenye walikuwa wakitoka huku na yeye zote zilikuwa off hadi morning. Hadi morning tulipiga hapa na tulikuwa na nyinyi tukipiga, zilikuwa off. Aya, something else, wote wenye walitoka hapa hakuna mtu hata mmoja aliingia live from that time. Hakuna mtu aliingia live streaming, hakuna hao wote wenye alitoka hapa until morning ndio walitoka, walianza nini. Mmeelewa? Mmeelewa kufika hadi hapo? Walikitoka hapa waine, kutoka hiyo time tuliishi kupiga simu, hakuna simu yote ilikuwa inaingia on kuanzia saa 5 usiku. Mimi ndio nilifika, hakuna yenye ilikuwa inaingia in. That's ni kitu moja tunafaa kuelewa. Kitu ingine, hakuna mtu aliingia live aseme Sharp Girl ako hivi na hivi. Aya, kitu ingine, if it's all about caring about our friend, mbona venye alifika hakuingia kwa gari na amejua ameacha mtoto ako peke yake akuje, na kulikuwa na Uber yeti saizi akikuja amekuja na Uber, si ati hakuwa na do. Okay, something else, kama ilikuwa tu kwenda kuangalia Chichi, why should they go live streaming wakitafutana huku siwa ukiuliza kwa Sharp Girl ni wapi? How long does Sharp Girl has been friend to kina Watch Trading na Kanan? So many time. Hata ukienda huko Kisumu, so that mean they know where Kanan nini Sharp Girl anaishi. Wao ni watu wamekuwa mabeshte. Ye mwenyewe kitu mbaya alifanya ni kuacha mtoi. Kukuwa mgonjwa mi sina shida. Kukuwa mgonjwa mi sijasema Sharp Girl si mgonjwa.
Hello,
Yes.
Mkamba, sasa
Poa.
naona leo uko serious hata hutaki kucheka. Sasa mimi swali yangu ni moja. Chichi aliona simu ilizima na anajua namba yako off-head. Si angetafuta tu namba ingine ya kupigia kueleza hizo vitu instead ya kulala amenyamaza na hujui mahali ako. Tuseme tu ukweli. Atafute namba ingine ya kupigia kuambia imefanyika hivi, ama akuandikie tu message ujue mahali yako.
Hata kama sio mimi, kuna JB ako na namba yake, angeandika tu message. Huyo ni beshte yake, tulikuwa na yeye kwa nyumba.
Akuelezee tu akuambie mi sitaweza kufika leo, tutalala huku, tumechelewa hosi.
Yes.
Unaona?
Nilikupigia ukushika.
Hivyo tu.
Kufanya nini tena? Nilikupigia mara ngapi ukakataa kushika simu?
Usidanganye. Akupiga. Bebu, usianze kudanganya.
Nilipiga.
Si tulikuwa hapa na nyinyi, nilipiga hiyo simu mara ngapi tukiwa na JB?
Nilikupigia simu
Kama unasikia, kama ulipigiwa na ni ukweli unajua ulipigiwa, basi unafaa tu ukubali juu kama alijaribu kucommunicate.
Mika, Mika. Tumepanda hapa na umesikia venye tumefanya conversation, na kama haukuwa live yetu ya jana tukiwa na Shibi, mi sijalala, nimekuwa live.
Alikupigia.
Usiku mzima.
Kwa hivyo hakupiga simu. Mimi swali yangu ili
Imekuwa live. Imekuwa live. Na kama hukuwa live tukiwa live where
Nilikuwa nikaona umewapigia wote.
Uliona how many times did you try to call her?
Yes, niliona. Lakini sasa si angekupigia tu akuelezea kuambie mimi sitaweza kufika kwa sababu imefanyika hivi na hivi na hivi. Mimi hapo naona Chichi ako na makosa. Anyway, msofu tu polepole. Juu ingekuwa alipiga si ungeona? Ama kuandikie message ama ule chali alikuwa anakuwekea maziwa hapo usiku. Si ilikuwa ni around saa 10.
Bahati.
Angalia kwa simu missed call yangu.
Eh.
Miss call ziko, sikatai. Si unajua simu yangu iko sangi miss call. Sasa hata nitajua ni ya nani.
Ah, miss call yangu, si unajua namba yangu, angalia kama namba yangu sijakupigia jana.
Saa ngapi?
Angalia tu kama sikukupigia usiku.
Saa ngapi?
Sikumbuki ilikuwa saa ngapi, but nilikupigia usiku nikitaka kukupea information kuambia venye kumeenda, hukushika simu.
Eh, lakini Chichi mwanamke ameolewa aendi hivyo kabisa.
Hiyo mlango Bahati. Chukua hiyo kifuniko
Hmm?
na usimwage yogurt kwa kitanda.
Sasa mtu ameolewa aendi kabisa hivyo.
Sawa mama, ni sawa. Sasa babe, kwa tunasema hivi, what if we give each other time, kila mtu akae tu peke yake.
Iko sawa?
Are you okay with that?
Yeah. Venye tu utaamua, mi sina shida.
Because it seems like you are tired staying with me and there is no need to nini tuharibiana muda. Sababu kama hii inaanza hata mtoto actually hajamaliza hata 72 hours na ushaanza hizo shughuli, si itakuwa unajua, mimi na wewe hatuna shida. We have been going coming me, but now we have a child around. We need to behave. We need to get mature enough. So I would like to be judged by God because of another time I did look after my family. Reason behind was the reckless person who stood against my upright. You see? Si mnaona guys?
Nakwambia tu mimi mwenyewe utadecide. Mimi sasa sijui nikwambie nini. Hata nikijaribu kuelezea saa hizi unajua uko na bitterness na venye huwezi nielewa.
Mnaona aje guys? Because at the moment sasa anahitajika sana kwa nyumba. It's not like before because at the moment ako na mtoto around.
Lakini mimi huwa nikifanya hivyo sijaitoka hata siku moja, kuna siku nimeshaitoka nilikuwa imagine.
Mimi babe naelewa, lakini ungefanya hivyo surely juu unajua uko na mtoi. Mto ungefanya hivi, ungeambia tu kina watch, pelekeni mshughulikie. Si mafriend wake, ni watu wanajuana kutoka kitambo. Ungewaambia tu endeni mshughulikie kama ikuwa issue ya nini. Unaona? Kama watch hawangekuwa close to her, I could understand. Hao ni watu hawajuani, lakini hao ni watu wanajuana kutoka kitambo, wanaendanga pamoja.
Unajua hata bibi ya Australian alipanda kwa live nikamuuliza uko wapi akashuka. Unaona jana? Sasa kama
Anajua kwenye niko.
Nako anajua bwanake mahali yako.
Mimi sijui.
So that mean bwanake hakuwa kwa nyumba. Unaona kuna vitu mingi ya ziada hapa hapa. Ungesema tu ukweli mahali mulikuwa. You of course nilimpandisha kwa live bibi yake.
Hakukuwa anajua kwenye niko. Sasa
Mulikuwa na kina Watch kwa kana ni usiku.
Kwa kina Kana.
Kwa kina Shabga.
Hapana, tulikuwa tu mimi na nani na Shabga peke yake. Mimi tu siwezi leta mama ya nani akwambie, mama ya Shabga, yani venye siwezi taka kumuinvolve, not unless nimpigie simu uongee na yeye. Mimi nataka kumleta huko kwa cameras, ninajua hawezi taka, ningekuwa ongee na yeye asikie.
Mbona hukukaa asubuhi?
Nilikuwa naangalia Shabga, hata kina Watch alikuja wakapata wakampata akitapika, alikuwa yuko sawa.
Mamake hakuwa.
Mamake alienda kazi mapema, hata si tukiamka tukumpata. So nilikuwa namwangalia.
Sasa unawezaje aje mtoto wako na ni mgonjwa unaachia stranger?
Sasa angekosa kwenda kazi.
Hizi vitu haziadd up guys. Unajua we ni mzazi, uko na mtoto ni mgonjwa, unaamuka ukienda kazi aje? Na yeye kwanza mama yake Shabga akuwa. Akujui, anakuachia aje? Hizo vitu haziadd up, all of it like. Hata mtoto hajaienda school of nini education can understand. Si unaona guys, hizo vitu hazi make sense. Ukitaka tu anaweza sema ukweli. Tumemsikiliza, hata nyinyi mnasikia venye tunamuuliza maswali na everyone is listening. But wewe ukisikiza venye anajibu, do you say any truth within the conversation? Nimerudi, ni mtu anacall. And a moment to come through. Okay?
Ongea.
Thank you. So guys, I was making a speech and the speech is about yesterday. Yesterday, as a president, I was totally disrespected. And what happened, you saw it, because I was live on camera, on no television, they are behind me. Cameras throughout the television were behind me. And the only difference was this. I was making a point as a president, but she disrespected me.
She opened her mouth through my speech, and I was not happy for that. She was almost going out of this house. And the other issue is that she went and opened and she was interviewed by another camera when I'm giving out a speech as a president. That was so disrespectful. Please, I want to let my first lady to understand that there is difference between office and a family. When we are solving issue to do with the family, she can talk when I'm talking. But when I'm making speech to do with the government of TikTok community, she needs to listen and give me moment to finish with the speech. Listened enough, okay? That's one point. Second point, after yesterday, I was almost leaving this office to go and get a better place where I can be addressing the nation from. But she found it so hard for her to sustain being in this house and to lose the opportunity of being the first lady of this government, and she pulled me back. Thank you. You might have done a good job, you might be done a bad job, but congratulations for that. You want to hold your family together. Thank you. Next point. Today, being on date, today is being on date. I can give you opportunity to make a... Today is on date. Today is on date 10. Today being on the date 10 on Monday, July. She had a time for her servant, she said, you as a president, you should be a leader, not only in the people you are leading, but still in your family. So I should be a leader twice. A leader to my family and a leader to the people I'm leading. So what she said, she came up with idea and she told me, if at all you are there for me and you are real a leader in a family, take this action and let us go and pick that part and parcel of our family that is not in our presence. We start the child. So today, as a president and as also a leader in a family, Nyako, thank you for joining. That was my former leader in the same government. You did your job. Your job is done in this nation. We respect you. If you up a point of advice in this government, I can lay you a chance, Madam Nyako. Now, she had this and she told me, if you are truly a leader, not only in the government, but in your family, let's have one family. And let us go and make the child bring her here. Because leadership starts from the family. And that is the main point which I wanted to address this good afternoon. Now, we have communicated to her mother to prepare the boy so that we can go and pick him and bring her to be in our presence. Moderator, Ministry of Communication, can you confirm whether Nyako is on the guest and you have her? Now, what I said today, the breaking news is that we are going to pick her from their home.
And we are going to bring her to be part and parcel of this family. Me as a leader, I confirmed that because it's also a good idea. Now, today, that plan was to be on the next year because we would like to let the child to finish this term. We start a new chapter with E next year. But now something has come through which is not acceptable. Where she's staying, she will be not be comfortable in that family. So that way, with that in or now she'll board and make sure she'll come to the house. We get her a new house within Utawala, a new school within Utawala as easy as possible. But I really beg and humble myself from my first lady. When the child will be here, be respectful to me. When we are out of the camera and when I'm inside the camera, please don't make talks when I'm talking. Try to be humble because I don't want this character to be protruded to the child. Right? Please.
Yeah, respect goes both ways. If you respect me, I will respect you. If you don't respect me,
I don't want to involve the child in our drama.
You respect me too. If you won't, then I won't respect you.
You see, guys, so when we are, like for example, doing speech as a president, you need to make sure the child is calm somewhere, no noise. You yourself, no noise. You are calm somewhere, very humble, listening to the speech. I give you opportunity to make your step as a first lady too, you communicate. But when I'm making my speech, I don't want your interruption, please. Because as a president, I am listened to so many people and I'm on the camera.
No worries. No worries.
And when the camera are on, I don't want to see the kind of disrespect I saw yesterday.
No, you can address the nation and say whatever you want. The same way I can address the nation and say whatever I want as the first lady. I will also be giving out speech and I will expect respect. It doesn't matter whatever I say. Thank you.
So now, when the only importance is here, when I'm making speech, I don't want to be interrupted. Doesn't matter whatever I say.
That's okay.
Thank you.
That's okay.
That's you okay with that?
The same way I will be making speeches on my own and you will not interrupt.
Yeah, I won't interrupt. Thank you. Thank you. So guys, bring your body here. And why is the flag not your neck, not on your neck? Please, when we are on the media,
No, just get wait, fanya hivi, do this, afford a podium so that I cannot put flags on my neck.
At the moment we can afford this one.
They will be on a podium. Just afford a podium.
The governor has just said the other day, when we right now we have this. Make sure that's the start of the respect I want from you. Make sure you are on this every moment you're on the TV, on the camera. Make sure you have this on your neck. That to show that you are a leader and you're a first lady.
Na requestia.
Do you see? Cindy baby, kindly hold up a while. I'm making undress. I'm making a speech to my citizen. If you want to be hosted, kindly come here, bring your problem. I listen to you. Cindy, you are part and parcel of my government. If you have any issue which is challenging you in this government, kindly come to my government. I have moderators working with the communities, they'll help you. Right now is not time to play game. We are making speeches and we are breaking up news. And when I'm making news, I don't want anyone to interrupt me. That's why I'm starting with my family.
Right now you are trying to use things in your look. Stop.
Nasikia vibaya meno. Najua Mi niko na cavity.
Sio.
Si ni masikio inasikia, kwani mdomo ndo imekuwa masikio? Si ni masikio ndo inasikia?
No, you know that's been focused. Guys, listen. Do you know when you are making speech as a president, focus. Some of things you need to brush your teeth when you wake up. You don't have to come here and show in other people your dental formulas.
Si story ya kubrush, hata ukibrush bado lazima nitumie hii.
You are opening mouth to my viewers kindly.
Niko na cavity.
Almost your dental formula is 100% out, protruded. Don't be like that. You can make fun when you are out of the camera because people are watching.
I'm not making fun. Na make fun vipi sasa?
Can you see the way I'm serious? Being a leader need a lot of serious.
Imagine ungeongea tumalize kenye unasema.
Can you see the kind of disrespect she has? Ongea tu usikie kenye nasema. Please. Can you try to behave? Try to behave.
You can take care of. Hey, hi, President.
Yes.
Hi, President. I pledge my loyalty to the President and National of Kenya. My readiness and duty to defend the flag of our republic. Harambee, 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 our national motto. Hey, our president, how are you?
I was making a speech, and because you are part and parcel of my government, I make sure I had, you know, please confirm. First Lady, can you do quick? First Lady, can you Hawaii be serious? We are holding a minister of Nini, catering here. Catering has an issue. We are holding a minister. I gave you a minister of catering.
Let me sing for president.
Yes.
God of all creation, bless this land and nation. Justice be our children defender. Made in unity, peace and liberty. Bless this be found our borders.
Network on your side. Work on your network. Ministry of Communication and Network Authorities, can you confirm whether the network, your network?
Let me buy network.
Yeah, confirm, because I don't want to run a government of whereby we cannot connect even a strong network. Make sure the network, the Ministry of Current Affairs and Telecommunication, confirm whether the catering ministry has a network to make speeches.
Let me, the government, the president, give me time. I buy network because we don't have light, President. We don't have light in our environment. So I need to buy network first before we start. Just give me a little time, Mr. President. Yeah, just little minutes.
Yes, you all have the time.
1 minute. Let me buy.
Yes, that is the Ministry of Catering and Beverages, guys. We are so happy to confirm that the Ministry of Beverages and Catering is so much active today, and we are hosting her here in our government, and we will be listening to her. If there is any leakage in catering and beverages in my government, she will be communicating herself and tell the government where to fix.
And where to fill the gaps. So right now, the Ministry of Telecommunication is working on the microphones and the cameras, and in a while they will be back. Yes, I'm telling you, I'm going to lead a government whereby everyone will be precise and present. Are you okay? Ministry of Services and Catering.
Yes.
Okay, confirm.
What position did you give me?
I gave you the position of Minister of Catering and Beverages. Mambo ya chakula ni wewe unasimamia. Nisisikie mtu anakosa chakula kwa hii serikali yangu na uko hapo. Chakula ikiingia kutoka ng'ambo, ikiingia hapa Kenya, unaionja kwanza kabla haijafikia wa nini citizen of my government. Wewe kwanza uonje hiyo chakula kabla haijafikia citizen, because anything is going to happen with my leadership kuhusu chakula ni wewe nitauliza. Wewe unasimamia mambo ya chakula yote. Huyu ni minister.
Okay.
Yeah.
I am a minister for food and beverages. If you need
Yes, guys, I want to
Ati minister for food and beverages.
the Ministry of Fisheries. The Ministry of Fisheries.
Kama hiyo nini yake, hiyo chest yake ni poa ama sio poa?
Imeweza, shida ni hapo kwa stomach haishiki.
Ala.
Network haishiki.
Kama kuna shida, uko na shida ya network.
Eh, hatujawekewa wifi.
Siweke bundles. Eh? We? We watch, hebu wekea Mkamba nini? Mweke.
Eh,
Mkamba amehang. Ai.
Tumeshuka mpaka arudi request tena.
Ala. Umeenda wapi? Wasanii wangu umeenda wapi?
Kwani tumeendaje? Kumeendaje?
Sijui. Ni kama umeroga network.
Umeenda
Ni kama pia umeroga network yangu. Hebu moderator mumrudishe hapo juu. Wameenda wapi?
Umesema network.
Mkamba original nimemwona. Wewe rudi hapa juu. Akapo watch trending. Turu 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 ru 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 ru. Akapi watch? Tu nione kama wako hapo. Moderators, hebu angalia hapo. Watch wako hapo. Watch, kwa nini una cancel request yangu? You ikiwa You will take your machine, eh? And put on her machine.
I enter.
Yes. And then she will Yes.
Between her leg.
And then she will catch ball.
I put my machine in between the legs when she's not breathing.
Yes. When she's asleep.
Are you sure she's going to give birth to a lively kid?
No, first before she gives birth, she has to catch the ball.
When she's dormant.
Yes, when she catches the ball, after 2 years she will deliver.
Oh, it is 9 months.
And then after 2 years, I will bring you the diapers I promised you.
You Zamunda, you gave me a challenge.
Exactly.
I don't see whether can we change the thing? You told me when my baby give birth, you are going to bring me to Germany through aeroplane. But I don't see that.
No, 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 no.
Please, can you change the plan?
The deal was, if you get your wife pregnant within the first year, I will give you a year supply of
She's not picking the pregnancy.
Listen, si unyamaze usikize.
Umesikiza. Within the first year, mpe mimba, I'll bring you a 1 year supply of diapers. Thank you, Luna. So are you ready for the challenge? Umeambiwa uweke maji kwa brown rice.
And if not, what did you say, Zamunda? If not in the first year?
If you don't get a baby in the first year, then there's no deal. But if you get a baby you don't want the diapers, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up.
No, there was a deal. You had promised us a trip to, I think, Dubai, Zamunda. I will go to the
I said if you give birth and you don't want the diapers, you can get a vacation. But all of it is contingent to you having a family.
So if we give birth if and we don't want diapers, we can get a vacation.
You get a vacation. Yeah, you get a vacation.
All right.
All right.
I understand now.
She does. She just want to climb a aeroplane. She doesn't want to get a ball from me.
That's fine. But it has to be a ball.
I must be pregnant for the vacation.
No, she cannot. If we have stayed together and she's not picking the pregnancy, when did she?
Well, that's up to you now. But the offer still stands and it's contingent to you having a family.
She's controlling my sperm duct. When I put it, she does not work.
Well, you have to time it perfectly at the right time.
When I'm trying to concentrate, she pushes me away.
You've heard.
When I push me back, she pushes me away.
Well, now you follow the host. The host will tell you exactly how to come.
Ah, listen, I will tell you. I will show you some nice style.
But we can't hear you well, host.
Sorry?
We can't hear you well. Ni kama umeingia kwa shimo.
Haya, ngoja nitoke kwa shimo.
Ah, umetoka sasa.
Ah, nimetoka. Okay, let me tell you, Mkamba. I know some very good styles that if you do those styles, you will get pregnant. 100% sure.
Are you a doctor?
I'm not a doctor. I am talking through experience.
You ever pregnant?
No, I'm talking through experience. Them some nice styles. Ask Zamunda. I showed Zamunda those styles.
And she ex.
It worked, and now I have four children.
Yes.
They're on the way.
Peter Samuda, did it work at you?
Yeah. Yes, I have four children coming. So
So I pay a listen. I pay a listen.
yeah. Pay a listen. Yes, pay a listen.
Let us confirm the listen. Go on, the God.
Okay. There is a style called Scorpion Kadunga.
Hey! Confirm it through experience.
Listen, I want to show you.
She's more experienced than me.
I want to show you.
She doesn't give me.
Just go back behind a little bit. I show you. Yes. Yes. Okay. Uh-huh.
Yes.
That one. Uh-huh. Tell her to come next to you.
Come in front of me.
Yes. Yes. Okay. No, in front of you.
In front.
She has to be in front of you.
Yes. Now she has to turn.
Yeah?
She has to turn.
She follow where?
Hivi.
Yes, like that. Uh-huh. Now she has to bend.
Hey.
This is bend over. Don't explain to her.
No, wait, I have not finished.
Oh, bend.
Wacha nisikize tu, siwezi fanya hivyo.
Fanya.
Ah, kwani hutaki wewe hutaki mtoto?
Unaona hataki, mimi nakwambia hataki na wewe unaniambia hivyo na naambia hataki. Mimi ninacheswa.
Yeah, tuambie tujaribu off camera.
Mimi ninacheswa.
Wacha nikwambie. Wewe hiyo style, wacha nikwambie Mkamba, hiyo style mi nakwambia hapo huwezi toka. Hapo tu una one shot one goal.
Hii inahitajingi wa Somali ndo wanajua kuosha hapa.
Si tu explain.
Ah, hii ni sure bet. Hii ukifanya hivi, ai, hata utakaa mwezi, utakaa hata wiki mbili, utasikia kitu imeingia.
Uko sure?
Eh, niko sure. Hii hey. Hii ni niko na video, niko na picha zingine nitakuonesha. Nitakutumia video zangu uone.
And you get out now to wash the nyas first.
Yes, I have some videos I will show you.
Yes.
Hey, so you try it. I show you.
She doesn't want that. She's too taller than me.
Okay. Let me there is, listen, now there is another one called wheelbarrow.
Show me another
You know wheelbarrow? Hey, let me show you. Let me show you the wheelbarrow. Let me show you the wheelbarrow. Go behind, go behind, I show you the wheelbarrow.
You learn a lot through United States.
Mkamba hawezani na
Wow! Wheelbarrow.
Yes, wheelbarrow. This is good. Go behind, I show you the wheelbarrow.
Uh-huh. Wheelbarrow, does it go Hawaii?
Yes, just go behind, I show you. Yes. Okay. Now she has to kneel down first.
Kneel down.
Kneel down.
Be on your knees. You are getting education.
Kneel down.
Be on your knees.
Si ya kuexplain tutafanya behind the camera.
No, atakangi atajifunza atafanya.
Aya, ah, ah, wewe Mkamba, sikia.
Mwenyewe atafanya.
Wewe mwenyewe hata hiyo wheelbarrow yenyewe huwezani nayo.
Wewe wacha upeleke. Wewe ndio wheelbarrow. Wewe ndio wheelbarrow wewe. Wewe.
Mi ndo wheelbarrow, mi ni mzito, Mkamba hizi nishikilia.
Ndio.
Nishikilia hivi miguu.
Hata kushikilia, mpatie mguu zako.
Huyu anajua vitu mingi na aniambiangi.
Wewe jaribu.
Kama unajua wheelbarrow.
Ah, we.
Mpatie hizo mguu zako, mpatie hizo mguu zako.
Sinakwambia kuna singo za Illuminati.
Wewe Mkamba, shika, chukua hizo mguu na nguvu. Mkamba, chukua hizo mguu na nguvu by force.
Nichukue sahi.
Hapana babe.
Yeah, utakuwa na mimi nakwambia nakupatia wheelbarrow, nakupatia free wheelbarrow.
Ana suruali ataonekana kwa kamera.
Ah ah, suruali hata tutaki, suruali sio lazima.
Ana
Unafanya kio kitendo na nguo. Si unafanya bila nguo?
Aveni suruali, haya ataonekana sehemu za siri.
Eh, anasemanga hizo ni style za Illuminati.
Aveni suruali.
Hadi dogi ni Illuminati.
Ala.
Sasa
Yeah?
Ah ah, sijaisema hivyo, nimemwambia
Kwa nini? Wewe kwanza wewe ni stubborn. Utaki hata kukisiwa wewe.
huyu ndio hataki.
Hebu mkama
Ndio hataki.
we mkisi vizuri. Mkisi vizuri, mkisi vizuri. Vizuri.
Nifunze kukiss.
Ehe, wewe.
Mimi nifunze hivyo kutoka kijijini.
Ah, wewe kiss, mkisi vizuri. Mkisi vizuri. Mkisi vizuri kwanza. Hebu mkisi vizuri kwanza.
Acha nimseduce. Nimseduce away.
Ah, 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 mkisi. Hebu mkisi kwanza, mkisi alafu nikupe zawadi.
Mpaka away.
I will give you a good gift.
Nataka away. Nataka away kwanza kwa mdomo.
ati
Ah, ah, si hapo. Hapo hapana, hiyo account. That one is not counting.
Ika. Mpe ika.
Mpe ika, mpe ika.
Ika.
Eh. Ah, ah, ika ni hapa kwa shingo.
Si ndio nataka kumpea ika.
Haya, patie.
Anatoa.
ah, naogopa.
Ah, ah, wewe, stop being stubborn wewe.
Eh, stop being stubborn. Concentrate your money on the mission.
Nasikia ni
Guys, I'm trying to work on us.
Aya, wewe.
Hivyo ndio inafanyanga hata saa zingine sindano inafunjikiwa kwa sehemu zake za siri.
Nani anadungwa sindano kwa sehemu ya siri huyo?
Very stubborn. She does not concentrate.
Hebu focus.
nasikia baby.
Focus.
Focus. Focus na mdomo ya Mkamba. Haya, Mkamba, do it.
Kwani ufanye hivyo? Si lazima ufanye hivyo.
Confirm the education.
Sawa, basi mchum.
Funga mdomo.
Atakangi.
Ehe.
Kulia. Kulia. Ai, nani nimechukulia.
Imeingia vizuri. Aka kamedonjo vizuri yako.
Ikataja amewet.
Aka kamedonjo vizuri.
Ashabao.
Ako kamedonjo vizuri.
Ashabao. Ashabao.
Ako kamedonjo vizuri yako. Ako kamedonjo vizuri.
Ashabao.
Ah, ako kameingia vizuri.
Ah, utaonyesha padi. Ana
Ako kameingia fiti. Ai, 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 ai.
inajichukulia alikuwa na renga wae.
Hey. Lakini Mkamba,
I'm collecting you for my own.
you're not even romantic. So unafanya pole pole akishwali.
I am. Who does that?
Hey, that was not romantic.
I am.
That was no, that was not
Not getting on serious on it. Lazima nijichukulie.
that was not romantic.
No, si nimemgusa ngusa.
What happened? Hebu arudie.
Nimemgusa hivi akakuwa wet kwanza.
Mkamba mimi hata sikuona.
We?
Hebu rudie nione.
Umeona aje hiyo Samuta? Leo umelearn kisses, type of kisses.
Amechukua simu yangu.
Samuta leo amelearn type of kisses.
Sijaona, nilikuwa nimechukua simu.
Samuta.
Lakini Mkamba hiyo kiss umeiforce. We? Umeiforce sana hiyo kiss.
Mimi nasema mimi hata sijaona.
Eh, lazima ningeichukua juu sasa tunaona ana ignore inarito, I'm concentrating, she's trying to ignore.
We?
Lazima nifuate mahali iliko na isunguta. Na ikwamilia.
Mm. Lakini naye ni mali safi.
Eh, shida ni size. Ako sawa?
Ni mali safi sana, ni mali safi.
Guys, iko na nini?
Ni mali safi sana.
Everything to do with the skin tone is lit. But when it comes to sitting down, that's where problem comes in.
Ah, ni mali safi hii.
Yes. Lakini usikanyonge.
Hii
Usinyongeshe yeye.
hii ukikaa mbaya tunakuchukulia.
Sawa. Itigoli don't does that.
Hebu inama hivi.
Eh?
Eh, she's a mali safi.
Eh, ebu amuka Itingoli akuone.
Hebu amka wewe nikuone.
Let me collect her through the whole body.
In case Mkamba achane na wewe, I can consider you.
Let me confirm it. Wake up with you to the podium. Iko wapi inageuzi yangu wapi?
I like she has Mkamba, she has a good heart.
Inageuzi yangu wapi? Hebu geuza. Ni kukunini.
Wewe watch trending usiote. Watch trending usiote bibi ya Mkamba wewe.
Hiyo. Ndio hii.
Wacha kunisia semsasili, unaona wapi? Ndio huyo huko.
We? Hebu mwambie anione, mwambie nataka kuona chest yake.
Leta kifua hapa. Watazamaji wanataka kuona.
Ati leta kifua hapa. Ati aka kifua hapa. We? We?
Confirm your chest to the honors, honorables.
Hey. Madam, unaulizwa brand ya nini? Madam, unaulizwa brand ya nini? Na hakuna kitu.
Ndio nyonyo.
Eh?
Kuja hapa, sikusum, kuja hapa mbele. Honorable, they want to confirm your you. Hapo, simama hapo.
Mkamba muulize brand ya nini?
Atoe bla. Mbona yako na bla?
Eh, atoe bra kwa sababu atoe mbla.
Toa bla. Honorable, honorable want to confirm your.
Wewe toa mbla. Atoe mbla. Hiyo mbla imeshikilia nini?
Sinaona nisikizi. Si unaona nisikizi.
Hiyo mbla imeshikilia, nimeona eh. Hiyo mbla imeshikilia nini?
Unaona anaenda kwa becha ile unaongelesha.
Mfuate huko.
Amefunga hataki tendo la ndoa. Huyu ananichezea, si ndio Indingoli?
Aya, muulize hiyo brand ya nini?
Toa mbla.
Kwani
Watazamaji wanataka kuona bila mbla.
inakuanga ya kazi gani? Wewe usilete
Eh, nataka kuona bila mbla. Nataka kuona bila mbla.
nini wangu.
Hebu toa hiyo mbla.
We nikome.
Toa mbla, watazamaji wanataka kuona.
Hebu toa hiyo mbla. Tunataka kuona
Enda ukaangalia, enda site. Enda uka kwa site.
Ati amevaa handkerchief. Guy.
Ni nini sasa?
Concentrate, we are doing honorables.
You guys are not Kenyans.
Auntie, hey, I want to tell you, mimi naye, Boscan can never be my cup of tea.
Wamesema we ni Nigeria.
Huh?
Wamesema we ni Nigeria.
Yes. Sababu ya shanga.
Wanasema wanakuchamba kwa sababu we ni Nigeria. Lakini sijui wamekula nini hao.
Kamel my buju buju, my love. Mambo Kamel. Guys, anything by two.
Kamel hapa ndo alikuwa anakutetea, amelemewa ndo maana amekuja huku.
Wow, thank you. Wow, thank you. Wow.
Thank you guys, tap tap. Wakati wa unga mbona hawasemi Kenya for Kenya?
Thank you, thank you all.
Imagine. Waachaneni na Boscan, achaneni na Boscan, waachaneni kabisa.
Can never be.
Hata wewe Kolo, achana na Boscan, kila mtu ashike shughuli zake.
No.
Akilala na gifter, that is none of his business. Huyo gifter ni old enough. Boscan is an old enough guy. Sasa wewe unakuja kuongea kama nani?
But it's just Ibo Scan ni mnafiki. Auntie, hii kitu I'll ask you one day.
Ni mnafiki aje?
Nitakuuliza siku moja.
Unajua amemnafikia nani?
Alimkosea Nyako sana.
Yako mambo.
I will never forgive him.
Sasa unaona wewe unatetea mtu mwingine mwenye ambaye hata hayuko kwa picture. Wewe pia ndo mnafiki wewe. Wewe unataka sasa, nimekwambia acha kutaja Nyako katika hii story because utafanya Nyako ako trolled because of this. If you love someone, protect that person. Kwanza unajua ukimweka mtu kama Nyako kwa social media hivi, then unafanya waandamane na Boscan, italeta issue baadaye. Ye, wewe hautatukanwa na Boscan, Boscan atatukana huyo Nyako, alafu wewe ndo utakuwa umesababisha.
Guys, one rose. Guys, one rose.
If you love someone, hata usijaribu kumwingiza hapa kwa maneno.
Guys, one rose.
Hata afadhali ungechukua story nyingine mtu hapa, na ninakukanya lakini hausikii.
Sawa. Sawa. Lakini mimi naye na yellow yellow hapana.
Haya, wewe ndo humpendi. Sasa usitumie Nyako
Thank you, Caramel.
kujifinika. Sawa? Ah, okay.
Okay, guys, anything by two. Anything by two, guys.
Sasa
Wolf. Anything by two.
Tumemaliza hiyo, isilete issue.
Guys, anything by two.
Naye nani Collins naye namwambia ni kwamba hawa huyu mwenye unabishana naye si Nyakwar, sio Cindy, si Jennifer, hawa si wabara. Unabishana na Mswahili utaumia. Cause wa mwenyewe unaongea tu kidogo, unahema, unaenda kwa bedroom, unaenda unachukua sijui kitu gani, na hakuna kitu unachukua, unatoka, unarudi, unahema.
Guys, anything by two.
Usijichokeshe. Wewe ngojea ugombane na Nyakwaru, ngojea ugombane na wabara wenzako. Vita za Waswahili hauwezi because wanaongea alafu hawanyamazi. Utaumia bure, utaambiwa mkundu yako imemea moshi, matako yako yanatoa mavuzi. Niambia hayo matusi, ukiambiwa utafanya nini? Masikio yako yanapuma kuma, ati masikio yako ya usiku yanageuka kuma, yanatiwa mboro. Mkundu wako unapanuka over kama utalia tu bure. Wewe uko hapo na kizungu mingi, alafu unajua matusi ya kizungu hayadonjo kama ya Kiswahili.
Hata lakini tu tuseme pia ukweli. Kolo naye anakuanga na mdomo. Kolo ana mdomo ya bakuli, lakini muoga number one. Akishtuliwa tu kidogo eh? Eh? Kolo anakuanga na mdomo lakini muoga.
Kolo anakuanga muoga sana. Mdomo tu. Mdomo number one.
Alafu mimi sipendi mtu mwenye anaona mwenzake akifanyiwa kitu na mwanamke alafu yeye mwenyewe hajioni. Ile kitanda amelalia na spirit, hata tulikuwa tunaendanga kuichukua. Nakumbuka mimi nilikuwa mstari wa mbele kwenda kuchukua hiyo kitanda. Kitanda ni ya spirit, TV ni ya spirit, duvet za spirit,
True. Wolf. Wolf ni ukweli.
kiti ni ya
Ako na mdomo lakini muoga.
Kiti ni ya Base TV, fridge ni ya spirit. So, Kolo, the only thing nimemsikia akisema leo, kalia hapa kuma mama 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 yako. Anasema na accent ya Kijaluo, anasema ile prut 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 Meru. Sasa baada ya kusema hiyo kuma mamako ina sound kama amesema Pierre Meru, anasema kuma mama mako kalia hapa.
Wolf, thank you. Wolf, thank you, my MVP. Appreciate. Guys, able to tap tap.
Nakwambia kichwa kinataka kugeuka kikuwe sako, lakini hakiwezi, ndo kinazidi kuvutika nyuma kwa sababu ya hasira. Nakwambia ukikaa hivi unaweza ona ni butternut imekaa kwa shamba. Yaani leo amerudi kala ingine, nakwambia mpaka filter ilikuwa inamkataa, alikuwa anakaa kama chapati ni ambayo imeshika mafuta side moja, side nyingine haijashika mafuta.
Guys, anything by three. Anything by three, guys.
Kalia hapa mpaka alikuwa ana vibrate.
Any first gift by three. Wow, thank you.
We, hata leo hatakula ugali. Guys, times three.
Thank you.
Sasa hivi mlikuwa mnajiselelea hapa, angalieni vile mtu hapa ananicharaza. Hiyo nyimbo.
Well, thank you. Thank you, Wolf.
Kwani leo sina hapa kwangu hakuna different wadaku. That's the problem. Mimi sipendangi kuongea udaku because ukientertain wadaku, wadaku huwa ni wagumu. Unaona hata hawana hatmi.
Thank you, Wolf. I really love you.
Omondi saizi amepikiwa chakula na Liz.
Thank you.
Amepikiwa chakula na Liz, nakwambia nasikia amepata kukula. But me I love Liz. Liz ni karembo. Ameletewa chakula na Liz, sahii amefura. Ako
Unajua Liz alilalanga na Okaro, so najua.
Liz ah ah. Okaro vile alivyomchande.
Thank you, thank you guys. Wolf, thank you. I appreciate. But until
Wewe unataka Liz atandikwe. Mimi am protecting Liz. I'm not protecting huyo mwanamke mwingine mwenye ameparara. Me I'll just protect Liz.
But auntie, tuseme tu ukweli. Kolo ni muoga, ako na mdomo lakini ni muoga sana.
Judith, my sister, hi.
Thank you, thank you, thank you. Nimepata hiyo nguo ya hiyo nguo ya katikati.
Yeah, alisema pia.
Kolo ni muoga. Nataka mwanaume, ukiona mwanaume ana mdomo kama typewriter, lakini akidungwa tu kidogo, wewe unapelekwa ndani huyo.
Mama to my
Aingia hata live. Guys, one rose. Aingia hata live.
Guys, time tu ikianza mnitumie kitu nifike at least hata 1000 nimshinde mtu hapa. Unaona vile nyani haonangi kundule lake, umejisahau kama wewe uko na mdomo. Sahii wewe saizi unaropokwa yako yote. Leo ni kama zile mboga zimekufanya hata hauna full stop. Mpaka umeanza kusema Liz sijui amelala na nani.
Mi sikwangi na mdomo anti. Mi sikwangi na mdomo.
Una nini? Uko na kuma.
Niko na mkundu.
Eh, hapo sasa. Sema hivyo kwa kila mtu ana mdomo. Hata wewe uko na mdomo, mimi niko na huu mdomo. Hata huyu ako hapa chini na mdomo, hata huyu ako hapo chini kwa comment section yako ako na mdomo. Guys, times two, times two basi. Nani atanirushia hapa money gun?
Caramel, Caramel umesikia?
Times two guys. Mariam, sidhani hata kama Boskana anaweza mnini kumwaddress. I don't think so.
Hawezi. Sana nijua.
Hawezi kukuaddress Marvin.
Sikize auntie. Hii kuna siku I wanted kumco-host. Aliona tu mtu hapa. Huyo jamaa anakuanga upande ule, simtaki, simtaki. Sababu nilikuwa namwangalia na sudo. Ah, huyo mtu hapa, hapana, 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 hapana. Haku ni co-host.
Hi Njeri, hi brother. Acha niwaulize sasa hivi saizi si amejibiwa. Sasa si sahihi akuje basi. Eh? Si arudi. Nimewambia ambeni tu Collins kama wewe ni rafiki ya Collins, asichokeshe, asijichokeshe bure na Boscan, akubali kushindwa. Akubali tu. Nakwambia leo kulikuwa moto brother. We, mikundu imesafa leo katika hii platform na kuma. We, mimi mpaka nilikuwa nasikia kama mkundu yangu inatetemeka, kuma yangu inabubujika. Hey, wacha tu.
Guys to tap tap. Guys to tap tap.
Nakwambia makuma na mikundu.
Unasikia huyu hapa ni mtu yani alikuwa na hiyo dera umetoa ni ngapi?
Hata nakumbuka last week ni makuma na mkundu kutoka kwa Queen A. Tukafikiri makuma na mikundu zimepona. Monday tumeanza na makuma na mikundu.
1800. Eh?
Ati Kolo will be back kesho. Atarudi kesho kwa nini na Kolo yuashindanga kwa live? Akuje saizi yuko hapa na Sudu hata anasikiza venye watu wanaongea. Aende wapi? Chekesha, yuko hapa tele yuwazurura na masudo. Akisikia he streets zinasemaje? Tunangojea nani Boscan amesema akirudi nyumbani anaenda kunini, anaenda kutuonyesha Kolo akidongolea mtu. Ah, hizo stori za Jennifer nazo zimetuchokesha. Tushajua Jennifer anaendanga kwa Juju, we are done. Saizi ni Monday. Hizo stories zimeshapita na wakati, tushapita na weekend. We're not going to talk the same stories forever and ever.
Guys to tap tap. Anything by two, guys. Anything by two.
Tunachokesha pia.
Anything by two.
Times two, times two, times two. Kolo ni msenge. Unajuaje ni msenge? Alikupea mkundu alafu ukakataa ama? Haki nyinyi comment section.
Haki anti, yani maji juzi yani ilimwagika. Unajua ni juzi nilisahau maji ilikuwa imeenda, alafu nikaachilia tap.
Unasikia? Baadaye Mombasa kwenu ni Kilifi County. Mombasa County haina maji.
Ah, unajua hii yetu ni ya kisima.
Oh, nice.
Yeah.
Okay. Na ndo watu hawezi kabla ya kusema.
Guys, to tap tap.
Guys, mimi leo sina hata morali, sina hata moods.
To tap tap.
Mkiniona hapa by the way guys, niko ndo maana hata nilikuwa nafikiria nikuje live ama nisikuje live. Leo sina moods kabisa. I'm moodless.
Auntie unblock me. Hii kuna mtu anasema unblock me.
Kama uliblokiwa ujue ulijitukana.
Anajiita big gifter na ako level 0.
Big Gifter, nioche hapo na hiyo account. Utakuwa ukiniona nikiko-host mtu hapa alafu unanichungulia. Ukiblokiwa lazima kuna kitu ulifanya. Huwa hapa kwangu tuna block watu wenye wananitusi ama watu wenye wanauza kuma kwa mpigo na wale wa kuambia watu biashara na kumbe wanataka kwenda kukata watu vidole vya miguu.
Mwani
Unajua hao watu wanakuambia watakupatia kazi, kumbe wanaenda kukata vidole vya miguu.
Yeah.
Guys, one rose.
Jamani guys, one rose.
Kenye nilikula jana kimenipeleka mbio kweli. Nimekaa tu sara sasa. Ehe, wanaweza kuuza kuma, yani saa hiyo unapiga stori zako za maana, asha nini, asha spam, njoo nikupanulie inbox, mambo ni mwecheche.
Guys, one rose.
Ana spam tena, njoo nikupanulie inbox, mambo ni mwecheche, njoo nikupa tena.
One rose guys. One rose.
Wanajua kuspam mbio mbio. Hi Sarah B. Akiuza kuma mara moja tutamunderstand, lakini hiyo kuspam huwa inachokesha sana.
Alafu saa hiyo hakuna comment section hazipo, watu wana type pole pole. Yeye ana kama unaona kitu hiyo.
Ni size gani Melia? Hizo ni free size, hizo hazinanga size. Hizo nguo ni free size, hizo nguo ni free size.
Thank you sana. Thank you engineer Mkasigau. Nakwambia hao ndo wana si ndio msema kweli? Na hao watu wa kupeana watu kazi, basi kwanza wao huwa wanaandika ninio, wanaandika message mrefu. Ah, Mtwapa, nipigie story.
Yes,
Mtwapa, wale watu wale, wacheni niwaambie. Mtwapa alinitumia picha ingine very disturbing ya mama, wale ni mama mtoto ama nini nini nini,
ni mama watoto na mbaba.
wale watoto na ule mama mbaba gani anakaa mdogo mdogo vile.
Mali anataka nataka gearbox. Hii gearbox yangu inasumbua,
Gearbox ya nini?
ya gari yangu inagonga.
Eh bwana, ile familia uchi bwana.
Si nilikutumia wewe?
That picture guys is very disturbing. Sasa watu kama wale hata wakishikwa, ehe, haki dunia ina iko yani ina mambo yake. Guys, have you seen that video? We, kuna mwingine hajanyoa mvuzi mazee hapo. Kwanza kwa huyo mtoto, tafadhali huyo mtoto angekuwa mbaba ako na mboro ndogo. Nyinyi zile ndo mboro mnapenda. Mimi hata nikipata mwanaume na mboro kama ile sitaki. That mboro is very small.
Ah, ilikuwa imelala anti, ilikuwa
Hata kama imelala ile mboro, hata ikiamuka haikui kubwa. Ei, ile mboro si kubwa mtu hapa, ilikuwa iko hivi imehoha. Mm-mm. Kuna mboro ikilala wewe mwenyewe unajua ile ina uzani, hata ukiangalia imejaa nyama imelala, lakini unaona mikorota mikorota ya nyama, unajua hapa kitu kiamuka kinafura.
iliona watu ikaogopa, iliona watu ikaogopa, ikajirudi ikarudi nyuma.
Oh, Jehova wangu.
Lakini anti lakini nakutumianga vitu weird, si ndio?
Lakini hiyo kitu ilini disturb kwanza. Unajua at first mimi sikuwa nimeona mtoto, lakini nilipoona mtoto sasa, walikuwa wanazunguka usiku ama ilikuwa ni asubuhi
Si hao walizunguka na uteo wakakwama kwa duka fulani, wakitaka kutoka wakashindwa kufly, ndio
hapa Mombasa?
si marikiti.
Unasikia hata hiyo duka, hiyo kanisa iko Kikuyu, kwa hivyo walitoka huko Nairobi Kikuyu
Guys, anything by two.
wakakuja like, nadhani waliangukia kwa mtu mbaya. Wale ni wachawi wale si cult. I swear wanaroga wale, ni masorcerers walai. Sasa yule mtoto wajua atachukuliwa na atapelekwa hata imagine hawafai nini, hawafai kuchanganya ule mtoto na watoto wengine cause ule mtoto ako na some demons in her. Yule hata wamwache tu na mama yao, awachwe na hiyo au wa mama, halafu ule mbaba akaenda kufungwa kwa seli za wanaume, huyo si ana demon. Manze Sera, unasema nini? Na ni ukweli bwana, watu waliingizwa mpaka kwa seli, alafu wanaangalia hivi juu wanasema hata kama itatoka yatapita, wanaogopesha.
Si walipelekwa mpaka seli.
Walipelekwa seli au walipelekwa kotini, labda watapelekwa wale watapelekwa mental health, watapelekwa mental facility because first of all they don't act as if they are normal. Wale kwanza ni wagonjwa first of all.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.